Kwa majina naitwa Musa Kenneth Mwasenga, afisa uvuvi halmashauri ya Mbinga. Kwanza ni katika kutufahamu zaidi idadi ya wafugaji ambao wanajihusisha na ufugaji wa samaki ndani ya halmashauri ya Mbinga mji. Wapo ambao wanajihusisha na ufugaji wa samaki kwa njia ya kikundi, lakini wapo ambao ni mfugaji mmoja mmoja wa samaki. Ambapo hawa wale ambao wanajihusisha na ufugaji wa samaki katika vikundi wapo jumla yao 205, na wale ambao wanajihusisha na ufugaji wa samaki kwa mtu mmoja mmoja wako 243. Pia katika idadi ya mabwawa kwa wafugaji hawa wa samaki ilikuwa 529 kwa mwaka wa fedha wa 2021 2022, lakini kwa mwaka wa fedha 2022 23 mabwawa ya samaki yapo 594. Na katika ufugaji huu wa samaki ndani ya Mbinga mji wakulima wamedevelop, kuna yaani wamepiga hatua kutoka katika uzalishaji wa samaki wa hawa aina ya samaki ambao wanafugwa zaidi ya wana wakulima wetu ambao ni wanaitwa pelege au wengine wanaita sato. Uzalishaji wa samaki kwa mwaka wa fedha 2021 na 22 wakulima wetu walizalisha samaki kiasi cha 0.7 tani, ambapo mwaka wa fedha 2022 23 wakulima wetu katika halmashauri ya Mbinga mji wamezalisha samaki ambapo ni 1.5 tani. Sababu zilizofanya uzalishaji huu kuwa mkubwa ni pamoja na wakulima wameendelea kupata elimu kuhusiana na ufugaji wa samaki. Kwa hiyo wamezidi kuona sehemu ya ufugaji wa samaki ni mahali pa kukimbilia kwa ajili ya kunusuru maisha yao kiuchumi, na mahali wamepiga hatua. Lakini nje na shughuli hii kuwepo katika halmashauri ya Mbinga mji, zipo changamoto kadhaa ambazo zinawakumba wakulima katika ufugaji wao wa samaki. Wakulima wanakabiliana na gharama kubwa ya chakula cha samaki. Lakini pia changamoto ya pili, wafugaji wengi wa samaki ndani ya halmashauri ya Mbinga mji hawajaichukulia shughuli ya ufugaji wa samaki kama ni kuu na au ni kiini cha kipato katika maisha yao. Zaidi wengi wao wanafuga samaki kwa ajili ya mboga, lakini pia hawajajikita kibiashara katika ufugaji wao. Kwa hiyo wanafuga bila kuwa na matazamio makubwa kwenye swala zima la kupata kipato katika sekta ya kufuga samaki. Changamoto ya tatu, kumekuwepo na ukosefu wa ushirikiano baina ya wakulima. Yaani mkulima mmoja anapokuwa anapata matokeo mazuri hawiwi kumshirikisha mkulima mwenzake ambao ameshindwa kwenye swala zima la ufugaji wa samaki. Lakini pia changamoto nyingine, wakulima wengi wa samaki wanafuga samaki katika mazingira ambayo kwenye mabwawa ambayo hayapo katika ubora mzuri. Lakini pia ndani ya halmashauri ya Mbinga mji hakuna mazingira mengine ambayo tunategemea katika kutupatia samaki kwa kiasi kikubwa zaidi ya kwenye mabwawa peke yake, yani kutoka kwa wakulima. Sisi kama halmashauri ya Mbinga mji tumekuwa na nyenzo mbalimbali za kuwafanya angalau wanapata elimu katika sekta ya ufugaji wa samaki. Kama halmashauri tumejaribu kutumia mbinu mbalimbali kama vile redio kutoa elimu kwa wakulima, lakini pia kama halmashauri tumejaribu kumfikia mkulima mmoja mmoja kuhakikisha tunafika mahali anapofuga samaki na kumpatia elimu na kuboresha mazingira yake kwa namna ambayo inaweza yenye kumpatia kipato kikubwa zaidi. Lakini baadhi ya wakulima pia wamekuwa wakiripoti ofisini kwa ajili ya kupata elimu na kupata hamasa katika ufugaji wa samaki. Zipo faida nyingi sana ambazo tunaweza tukazipata tukijihusisha na ufugaji wa samaki. Kitu cha kwanza katika ufugaji wa samaki, faida ambayo tunaipata, samaki husaidia kipato na kuimarisha maisha ya wakulima. Katika faida ya pili, samaki ni chakula bora cha kuupa mwili protini muhimu kujenga mwili. Watu wengi ambao wanatumia samaki wanasadika kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili. Hivyo tukiwapatia watoto, tuna uwezo wa kuimarisha kizazi ambacho kinakuwa na akili zaidi. Faida nyingine ya tatu ni kuboresha kazi zingine za kilimo kama vile bustani ya mboga mboga. Tunapokuwa tunafuga samaki, maji ambayo yanatumia samaki pia huwa yanakuwa na virutubisho. Kwa unapokuwa unalima bustani mboga mboga, tunaweza tukatumia hayo maji kwa ajili ya kuboresha hicho kilimo cha mboga mboga. Lakini pia ufugaji wa samaki husaidia kupunguza uvuvi haramu. Kwa kuwa na samaki wa kutosha katika halmashauri ya Mbinga mji, maeneo kama ya Ziwa Nyasa na mazingira mengine ambao wanajihusisha na ufugaji wa samaki, kunaweza kuwa na kutokuwepo na uvuvi haramu kwa sababu samaki wanakuwa wanapatikana. Lakini faida nyingine, huongeza ajira kwa watu wengi, na hii inazungumzwa zaidi kwamba kwa tunapokuwa tunajihusisha na ufugaji wa samaki huwa ni sehemu ya ajira kwa watu kujiajiri wao wenyewe. Lakini pia samaki anatumika kama kitoweo, yani kama mboga. Hizo ni faida baadhi za ufugaji wa samaki. Zipo nyingi ambazo Tukijihusisha na ufugaji wa samaki tunaweza tukazipata.